Mheshimiwa Tumaini Bryceson Magessa atafuatiwa na Mheshimiwa Dunstan Luka Kitandula. Mheshimiwa Festo Sanga ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii nami nipate nafasi ya kuchangia kwenye hotuba hii ya makadirio ya bajeti ya mwaka 2021/22. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi aliyonipatia kuweza kuzungumza tena siku ya leo katika bajeti hii kuu. Lakini mwanzo kabisa nipongeze sana hotuba ya bajeti kuu iliyosomwa hapa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha ikimwakilisha Rais, na mimi niseme naunga mkono hoja hii kwanza kabla hata sijazungumza, kwa sababu yako mambo mengi mazuri yaliyoonyeshwa kwenye hotuba hii. Shabaha za uchumi zilizoelezwa kwenye hotuba tunayoizungumzia hapa ni kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi kutoka asilimia 4.7 tuliyokuwa nayo kwenda kwenye asilimia 5.6. Lakini vile vile imeonyesha wazi kwamba tunataka kwenda kwenye asilimia 6.3 mwaka 2023. Lakini mfumuko wa bei tunataka uwe kati ya 3 na 5, asilimia 3 na 5 kwa mwaka huu. Lakini vile vile mapato ya ndani tunataka yaongezeke. Lakini vile vile mapato ya kodi tunataka yaongezeke. Sasa inaonekana kuna kazi kubwa sana ya kufanya kwenye eneo hili. Lakini yako maeneo mahususi ambayo matarajio yetu makubwa ya ukusanyaji wa kodi huu yanatakiwa yafikie. Nayo ni barabara za miji, za mijini na vijijini, TARURA. Lakini kuna maji safi na salama, kuna bima kwa wote, kuna habari ya mashule, tunatakiwa tujenge mashule. Ukienda kwenye afya tu unaona kuna maboma ya zahanati karibu 8,000 yanahitaji kukamilishwa. Lakini ukienda kwenye vituo vya afya, hotuba hii inaonyesha kuna vituo vya afya zaidi ya 1,500 vinatakiwa kukamilishwa. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba tunahitaji pesa ya kutosha. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, vyanzo vyetu vya fedha ukiviangalia vya mwaka jana na mwaka huu vimebadilika kidogo sana. Japokuwa inaonekana kuna hii tumezoea kusema indirect tax, hii kodi ya ruku iliyoongezeka na inayotoka kwenye ruku kwa maana ya majengo, hiyo property tax, lakini na hii nyingine iliyoongezeka kupitia kwenye mitandao ya simu kwa matumizi ya simu tulizo nazo. Ukiona kuna trilioni 2 imeongezeka hapo. Lakini tukiangalia kwa uhalisia vyanzo vile, ukiangalia kwa percentage, tumeongeza tu mapato ya ndani na kodi kwa asilimia 72, vingine vimebaki kama vilivyokuwa. Tumepunguza kule kwenye mikopo ya ndani na ya nje. Sasa hoja kubwa tulio nayo ni ukusanyaji wa mapato, kwamba kazi kubwa tulio nayo hapa ni ukusanyaji wa mapato. Lakini ukiangalia mikakati iliyowekwa, kuna ile EFD management system, kuna habari ya kuhakikisha kwamba ile blueprint inatekelezeka na uwekezaji mwingine ambao tunauona kwenye maeneo hayo. Mimi binafsi nishauri sana serikali iongeze nguvu katika ukusanyaji wa kodi. Ni kweli tumesema tutakusanya kodi sahihi kwa sheria sahihi, lakini tuongeze sana eneo hilo, kwa sababu kama hatutakusanya kodi ya kutosha, haya ambayo tunayaona leo kama na hotuba nzuri sana, tutakapokutana tena kuijadili tutaanza kulaumiana sisi kwa sisi. Kwa nini? Nina mfano mzuri wa mwaka jana. Tulikuwa na hotuba ambayo inaonekana imeandikwa kama nilivyosema, inatofautiana kiasi na hii, lakini kienda kwenye kilimo, mfano kilimo tu, development budget iliyotekelezwa mwaka jana ilikuwa kama 30%. Sasa tunataka kwenda mbele, tunataka tuhakikishe kwamba tunakwenda kufanikiwa kusogeza uchumi kutoka 4.7 kwenda kwenye 5.6. Hoja ambayo naiona kwenye bajeti yetu hapa, ambayo ningependa nitoe ushauri kwa serikali, zile sekta ambazo ni za uzalishaji kwenye bajeti hii hazina pesa ya kutosha. Kwa mfano, ukiangalia pasenti ya hiyo bilioni 294 ya kilimo kwenye development budget nzima, Utagundua ni 0.08 ambayo ni kama asilimia 0.8. Haifiki hata asilimia 1, lakini hiyo inaajiri watu asilimia 65 wa nchi hii, na tunataka sasa twende mbele. Kama mchango wenyewe ndio huo, yaani unataka kitu fulani kitokee, lakini input yako ni ndogo kiasi hicho, maana yake hata hawa mawaziri wa kilimo tulio nao watajitahidi kadri wanavyoweza, lakini hawataweza kwa sababu hawana fedha ya kutosha. Wana mipango mingi tupate mbegu, wana mipango mingi tuanzishe mashamba darasa, tuanzishe tulime alizeti. Kwa pesa hii tulio nayo bilioni 294 ambayo haifiki hata asilimia 1, haiwezekani. Kwa hiyo tufikirie, ninajua tayari bajeti iko mezani, tutakwenda lakini matokeo yatakayokuja huko mbele hayawezi kuwa ya kushangaza sana, kwa sababu hatutasogea sana, kwa sababu asilimia 65 ya watu ambao tunategemea tuwawezeshe hawataweza. Na bahati mbaya sana hata viwanda vinawezeshwa na uzalishaji wa kilimo. Sasa kilimo hakijawezeshwa cha kutosha, maana yake na viwanda havitafanya vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakapokuja kuzungumza hapa tutagundua hata hao tunaotaka kuwatoza kodi watakuwa wachache. Kwa mfano, halmashauri nyingi nchini zinakusanya ushuru wa mapato kutoka kwenye mazao. Sasa kama pesa iliyoenda kwenye kilimo ni kidogo, tutakusanya nini kutoka kwenye halmashauri? Hawatakusanya sana, watakwenda hapo hapo. Mwaka huu tumeongeza bilioni 200 kwenye malengo yetu. Je, watazitoa wapi? Kwa sababu hatujachakata kuwaanzishia ili waweze kufanya uzalishaji mkubwa na tukusanye hivyo. Vivyo hivyo kwenye uvuvi, vivyo hivyo kwenye mifugo, bado kile ambacho tumekitoa ni kidogo. Kwa hiyo tuangalie kile ambacho tunakiweka mahali kwa ajili ya kuzalisha. Tukiweka kidogo tutapata kidogo, na mwisho wa siku tuhakikishe kwamba development budget tunayoipeleka kule iende kama tulivyoiplan. Maana kesho tutaanza kuulizana, tulipanga iende asilimia 100, imekwenda asilimia 25. Matokeo yake tutakuwa hatujafanya kazi kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee sehemu ya pili ambayo nitaka kuizungumzia, eneo la madini. Tunategemea madini yachangie tufike kwenye pato la taifa asilimia 10. Changamoto ambayo ninaiona sasa, miundombinu tulio nayo, binafsi tumekuwa nazungumzia barabara ya kutoka Geita kwenda Bukoli kupita Runguya kwenda Kahama. Hii barabara inapita kwenye migodi, haipitiki sasa. Na kama haipitiki, hiyo ndio hata makinikia yanayoulizwa humu ndani yanapita barabara hiyo. Sasa tutakwendaje kufanya hii shughuli ambayo tunataka kuzifanya wakati miundombinu haipo? Lakini niseme
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Magessa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Idi Kassim Idi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nilipenda nimpe taarifa mzungumzaji kwamba barabara hii inayotoka Geita Bukoli, Bukoli Kakola, Kakola Kahama ni barabara ambayo kimsingi iliahidiwa kupewa kiasi cha shilingi dola milioni 40 na mgodi wa Bulyanhulu, na fedha hizo bado hazijatolewa na serikali, sijui ni kwa nini. Lakini pia barabara hii, Mheshimiwa Naibu Spika, imekuwa ni adha toka makinikia yameanza kusafirishwa, na magari haya yanayobeba makinikia yanatembea makundi kwa makundi, gari zisizozidi 40. Vumbi limekuwa ni kubwa sana.
Mheshimiwa Idi Kassim, unasubiri kwanza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako,
Unamuongezea mchango kwenye hoja ipi aliyokuwa anazungumza yeye?
ya barabara inayotoka Geita Bukoli
Yeye alikuwa amemaliza kuzungumza hoja yake au wewe umeamua umalizie ili yeye asimalizie mchango wake?
alimaliza. Mheshimiwa Naibu Spika, alimaliza na nitaka kumwongezea kwa sababu Mheshimiwa, kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu Spika, nimekuja na sampuli ya vumbi limo kwenye begi humu. Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka uniruhusu niweze kumkabidhi ili aliachie huu vumbi aone namna gani wananchi wa Bulyanhulu.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Idi Kassim Idi, naomba ukae. Waheshimiwa wabunge, kuna nyakati mtu anakuwa ana mtiririko fulani hivi wa mchango wake. Usimkatishe kabla hajaweka nukta. Ukimkatisha maana yake kuna jambo labda anakosea, unataka umrekebishe, labda yeye akasema 10 kumbe ni 9. Sasa wewe unamkatisha ili wewe ndo useme vizuri jambo lake kabla mbunge hajasema yeye hoja yake. Yaani unakuwa kama unaonesha kwamba yeye hajaweza kumalizia hoja yake vizuri, wewe ndo unataka umsaidie. Sasa haikai vizuri. Kwa hiyo tusubiri awe anamaliza sentensi yake ndio wewe uingie hapo. Na mtu anayetaka kuchangia, jamani, sisi huwa tunawapa nafasi. Kama kwenye orodha haupo, andika hapa mbele, utapewa fursa ya kuchangia.
Ukimkatisha mbunge mwenzio, hizi ni zinakaa kwenye taarifa rasmi za bunge, kila tunachokizungumza humu ndani. Sasa sisi wenyewe tuwekeane mazingira mazuri ya kuachiana nafasi za kuchangia, kama hakuna jambo ambalo kweli unataka wewe kuchangia kwenye hiyo taarifa unayotaka kuitoa. Maana nimeona wengi wao unataka kuisemea barabara yako, basi sasa hilo lililoko huko na huku liko hivi hivi. Mheshimiwa Magessa, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa hayo ambayo umeyasema. Niseme tu naendelea na hiyo barabara. Kumekuwa na mazungumzo ambayo umri wake ni zaidi ya miaka 4 ya hiyo dola 40,000 ambayo wadau kwa maana ya Barrick waliridhia baada ya mazungumzo barabara hiyo ianze kujengwa, lakini nashangaa miaka 4 Wizara ya Fedha, Wizara ya Madini wanazungumzia nini kwa miaka 4? Kwa hiyo kuna mahali fulani wananchi wanakaribia kupata mafanikio, lakini mazungumzo yanachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo barabara hii imekuwa sasa vumbi, kama alivyokuwa anataka kuchangia ndugu yangu hapa, vumbi lake linatisha. Leo hii ukimwambia, ukimkaribisha mgeni kutoka Geita ukamwambia njoo Dodoma unitembelee, akifika hapa utafikiri umekutana na ninja alitaka kuvamia mahali, kwa sababu pua zote zitakuwa zimejaa vumbi. Kwa hiyo niseme wazi, kama makinikia anapita hapo na dhahabu kuchenjua tunategemea ipite hapo. Nimshukuru, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, amefungua na amezindua kiwanda cha kusafisha dhahabu refinery pale Mwanza. Wamesema kuna sehemu itakuwa kwa ajili ya kukopesha wachimbaji wadogo. Sasa hii dhahabu tutaitoaje huko Runguya? Tutaitoaje huko Msalala? Tutaitoaje huko Geita ili iende Mwanza? Kama barabara tu inazungumziwa miaka 4 na wadau wanataka kuweka pesa, lakini haieleweki inaishia wapi. Kwa hiyo niseme wazi, ili tuendelee kuzalisha vizuri na dhahabu iendelee kwenda. Wamesema kuna kilo 400 kwa siku, inatakiwa kilo 400, lakini baadaye itatakiwa kilo 900. 400 ni karibu nusu tani, lakini kilo 900 ni karibu tani moja. Itapatikana wapi hii? Lakini jielekeze tena kwenye kodi.
Kengele ya pili imeshagonga mheshimiwa. Asante sana.
Naomba kwa mkono hoja.
Asante sana.